Kweli kabisa ni saa 2 na dakika 34, kipindi kikiwa ni Gidi na Ghost. Asubuhi ni wakati wa patanisho ambapo huwa tunapatanisha wawili wamekosana ili waweze kusameheana na kuja pamoja. Na patanisho ya leo anasema, mambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Anthony Oguta, miaka 31, natoka Nyandarua. Leo tuko Morema. Naomba kupatanishwa na mke wangu Margaret Wairimu, ana miaka 23, tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu 12 February 2025 baada ya kuzozana kidogo kwa nyumba. Alitoka nyumbani mwezi wa pili mwaka huu tulipogombana. Kwa hivi sasa ako Murang'a na mimi niko Nyandarua. Adoa Morema. Okay, wacha tuone mambo yako vipi bwana Anthony, tusikie itakuwaje. Wajua watu wakikosana ni vizuri kuweza kusameheana.
Please enter your password followed by the pound.
That is the aim by the way.
Thank you.
Kukaa na kinyongo kwa roho haina haja. Fadhali muongee ya kutoke. Kama jamaa, kuna jamaa aliongea akasema acha nitoke moyoni bana. Nilikuwa Nyayo Stadium jana.
Hello?
Hey, Anthony.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri, nzuri sana.
Sasa nini ilifanyika na Margaret?
Sasa mimi na Margaret tumekaa kwa ndoa kwa muda wa miaka 4.
4 years.
4 years. Sasa mwezi wa pili,
February.
Februari, Margaret alitoka akaenda bila hata kuzozana. Hiyo wakati hatukuwa tumezozana. Alitoka kuendea mtoto shuleni,
Okay.
tukakutana naye kwa barabara tukaongea vizuri. Sasa mimi kurudi kwa nyumba nikakutana naye kwa barabara na vitu zake zote, alikuwa amebeba vitu zake zote.
Where?
Nikajaribu kumwongelesha hakunisikia. Tukakaa kesho yake juu ilikuwa on Wednesday. Kesho yake on Thursday nikaamkia nikaenda mpaka kwao.
Okay.
Nikaenda na baba yangu. Tukaongea hakusikia. Pale mimi baba yangu akamwambia watoto wa hii boma, mjukuu wangu mimi wajukuu wangu hawaendagi, unaona? Ambaye Margaret akaniambia nirudi, akaambia Margaret pack vitu za huyu mtoto warudi na baba yake na babu yake. Mimi nikarudi na mtoto, nikakaa na mtoto kwa muda wa miezi 3, nilikuwa nampeleka shule.
Mtoto ana miaka mingapi?
Mtoto ako na miaka 3.5, but alikuwa playgroup.
Okay.
So nilikuwa nampeleka ule mtoto shule, ni msichana. Nilikuwa nampeleka. Sasa baada ya hiyo miezi 3 kuisha, mwezi wa 4 tarehe 14 Margaret nikaongea naye akaniambia atarudi nyumbani. Aliporudi tarehe ile 14 akarudi masaa ya jioni. Tukalala vizuri tukaongea. But kesho yake asubuhi tarehe 15 mwezi huu wa 5, mimi nilikuwa kwa shamba, nilikuwa kwa shamba kitu saa 4 hivi nikatokea kitu saa 4 ya asubuhi. Ndio nikasema acha nirudi nyumbani nikunywe chai.
Yes.
Kukuja nikakuta Margaret ametoka na mtoto, nikaenda kwa barabara nikamfikia akipanda gari na mtoto. Nikamwambia babe, si tulikuwa tumeongea, si urudi nyumbani tuishi. Akaniambia hapana, mimi niliachana na wewe, wewe fanya vile unataka na maisha yako.
Hiyo ni baada ya nyinyi yeye kurudi na mkalala the same night.
The same night tarehe 14 mwezi wa 5. Sasa tarehe 15 akaamkia kuenda na mtoto. That's why ndio imefanya nipige juu mimi nampenda yule Margaret, nampenda na yule mtoto.
Na hakukwambia kisa chake, yani kwa nini aliondoka? Sababu zake za kuondoka ni nini?
Sababu zake za kuondoka Gidi, mimi kuna wakati mimi nilikuwa natumia bangi.
We?
Nilikuwa natumia hiyo kuongea ukweli, nilikuwa natumia. But Gidi, mimi nilienda mpaka kwa kanisa, niliombewa na niliokoka.
Ukaachana na bangi.
Akiwa tu bado hata hakuwa ameenda, yes. Hata saa hizi sasa mimi niko na karibu miezi 8 sijaitumia hiyo kitu. Na niliacha kabisa Gidi, nimeregret kabisa kukaa hiyo miezi yote bila bibi yangu na mtoto, ninaumia zaidi.
Okay, na sababu kubwa kuondoka ni nini? Ya Margaret kuondoka ni nini?
Mimi Margaret, unajua sometimes kwa nyumba mtu anakosanga kitu kama mwanaume, unakosa pesa, unakosa, unaona. Sasa anahitaji pesa za kushuka nywele. Hello?
Nakusikia, endelea.
Pesa za kushuka nywele pia ndio ilienda ikaniletea shida shida kwa nyumba hivyo. Lakini sasa Gidi kama atapiga simu receive, atasema ukweli wake chenye chanzo cha aende,
Okay.
atatuambia. Mimi niko tayari kusikiza yeye maneno yake yenye atasema.
Okay.
That's why ninaomba mnisaidie kama anaweza rudi nyumbani tuishi pamoja, tulee mtoto pamoja.
Na huwezi fikiria labda alipata mwanaume mwingine huyu bwana huyu Margaret?
Siwezi fikiria
Okay, kwa hivyo unaona tatizo ni yani matumizi yale alikuwa anataka, mambo ya nywele na vitu kama vile.
na vitu kama vile go.
Okay. Usikuwe na pressure ndugu yangu, hii ni mambo hufanyika katika ndoa. Kwa hivyo we tulia tu hapo, nataka kumpigia Margaret after 2 minutes, usikate simu tuweze kumsikiza labda sababu zake za kuondoka. Unajua saa ingine si, wewe unaweza fikiria labda ni hiyo na labda kuna sababu nyingine, lakini nashtuka sana. Na wakati ulichukua mtoto ulikuwa na mfanyikazi ama wewe ndio sasa ulikuwa unashughulikia mtoto peke yako pale?
Unajua mimi kuna mahali nimeajiriwa tu kazi kwa boma kwa tajiri.
Mhm.
But kutoka sasa penye ninaishi mpaka nyumbani nikaa kilomita 1.
Oh, ni karibu tu hapo.
So mtoto unajua ni mtoto wa msichana, singekaa na yule mtoto kwa nyumba.
Mhm. Nilikuwa nashangaa.
So nilikuwa nilimpeleka kwa baba, kwa wazazi wangu.
Okay.
Sasa nilikuwa naamka asubuhi naenda natayarisha yule mtoto nampeleka shule. Tena jioni namuendea namrudisha kule kwa wazazi. Juu sasa niliona nikikaa na huyo mtoto ni msichana anaweza singiziwa mambo go.
Na ulifanya vizuri, hiyo ni jambo ya busara. Wewe ulifanya Anthony, hakuna shida. Wacha nimtafute, usikate simu, nipe 2 minutes alafu nimpigie Margaret tuone ni vipi, sawa?
Nitagoja.
Haya, sawa. Yes, umesikia vile mambo yanavyokwenda Anthony na mke wake. Anthony bado yuko kwa line eh?
Niko kwa line bado.
Haya, wewe subiri hapo tujaribu kutafuta Margaret tuone mambo yako vipi. Jua ukikosa mkuchu we.
Please enter your pass. Thank you.
Hello.
Margaret,
Yeah?
habari asubuhi.
Mzuri.
Umeamka vizuri?
Nimeamka vizuri.
Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sasa kuna huyu Anthony anasema kwamba mlitofautiana kidogo.
Eh.
Ukakuja ukachukua mtoto ukaondoka mara ya kwanza, tena ukarudi mara ya pili ukakuja ukachukua mtoto. Sasa anashangaa, manake yeye anasema anakupenda na anashangaa ni kwa nini tena uliondoka mara ya pili Margaret.
Eh. Mm.
Nini imefanyika?
Mm. Kai. Eh. Sasa ananiweka kwa redio kwa nini?
Hajakuweka kwa redio Margaret. Unajua hii ni patanisho na huwa hapa patanisho watu wengi wanakosana, tunajaribu kuwasaidia ili waweze kurudiana kwa sababu anakupenda na anashangaa kwa nini tena umeondoka mara ya pili na mtoto.
Eh. Mm. Eh.
Nini ilifanyika Margaret?
Ni vile kunakuwa na makosa.
Makosa gani? Manake anasema kulingana na yeye anasema kwamba kuna time ulikuwa unataka pesa ya saloon na hakuweza kukupatia, kwa hivyo labda hiyo time kwa sababu hiyo shida alikuwa hana pesa na wewe ukadecide kuondoka.
Mm. Eh. Eh.
Labda kuna mambo mengine amefanya ambayo labda hajatuambia. Wewe labda utueleze ni kwa nini uliondoka Margaret.
Unaona shida ni hivyo tu, lakini kukosa kunilipiwa hapo hanipei matumizi, hakuna, nikimwambia ananiambia hana pesa. Kwa sasa hivyo tu.
Oh, na ndio mtoto analia eh?
Eh,
Huyu mtoto anaitwa nini? Anaitwa nani by the way?
anaitwa Rosina.
Rosina. Oh, kwa hivyo ni mambo ya matumizi, pesa za matumizi.
Eh.
Ukitaka labda kwenda salon, unataka kwenda pedicure, manicure, alafu inakuwa kwamba hana pesa, nakwambia hana pesa.
Mm.
Lakini anasema anakupenda sana sana sana. Kwa hivyo sasa akiwa na pesa utarudi.
Eh. Rosina naanza kwa. Eh?
Akiwa na pesa utarudi.
Hapana.
Hebu ngoja kwanza. Anthony,
Yes.
Nyamaza Rosie.
hebu ongea na mke wako tusikie.
Hello.
Hello.
Hello, mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa labda.
Pia mimi sina ubaya Magi. Sasa mimi nimepiga kwa Radio Jambo, at least nikuombe msamaha penye nilikukosea Magi. Unisamehe,
Nipe kwanza Rosie alafu utaongea.
ndio ninasema aje. Nimepiga kwa Radio Jambo,
Igwe Rosie arenda nginya kwari nawe kwanza.
ndio ninasema aje, tafadhali tu Mange, Nimepiga nikuombe tu msamaha kwa yale huenda yalifanya ukasirika ukatoka kwa nyumba na ukaenda. Unisamehe yale makosa, urudi kwa nyumba. Na Magi, I promise you sitakulet down tena kwa ndoa yetu. Sitakubali ndoa yetu ifike mahali imefika siku kama ya leo. Sitakubali tena Magi. Na kuomba kama bwana yako. Na kuomba kwa unyenyekevu kabisa. Mimi nakuheshimu kabisa kama bibi yangu. Nakuheshimu kama mama ya mtoto wangu. Na kuomba urudi kwa nyumba tuishi pamoja, na sitaifanya makosa ambayo nilikuwa nikiyatenda. Nisamehe makosa yangu, nisamehe.
Unaona shida, mimi nilikwambia shida ni vile unaona kuniambia nirudi nirudi nirudi, nimeishi kurudi mara ngapi? Niambie, nimeishi nikirudi nikirudi, alafu bado makosa inajirudia.
Pia mimi Mange, ndio ninakuambia kwa muda wenye nimekaa sasa hivi nimesoma mambo mengi ambayo sitataka ijirudie tena kwa maisha yangu tena, hata kwa ndoa yetu. Nakuomba kama bwana yako. Nakuomba, sitawahi, nipe last chance kwa maisha.
Mi maneno ya ndoa mi nilimaliza.
Nakuomba Mangiwe kuacha ilano akuwai aheri aheri Mange, tafadhali.
Hapana, mi sirudi.
Sawa basi.
Ngoja kwanza nisie. Magi, shida kubwa haswa ni nini? Kwa sababu kama unasema ulikuwa unaenda anarudia makosa. Hii ni makosa gani ambayo unasema anarudia?
Unaona nimekaa huko karibu miaka 5, unaona?
5 years.
Lakini karibu imebakisha tu kidogo ifike hiyo miaka 5. Ni tuseme ni kama 5 years hiyo. Lakini shida kwa ni kamili namuuliza, kwani shida ni kusida kwa safari kuenda kurudi kuenda kurudi, senye mnaenda kujiinua makosa inajirudia, ninaenda kitu ninarudi nyuma, unaona napoteza wakati.
Na ni makosa gani hii Magi?
Na
Manake ukisema makosa inajirudia, ni makosa gani?
si lazima nimtangaze, pia yeye mwenyewe si anajua, yeye mwenyewe anajua.
Ni we Anthony, hii ni makosa gani unarudia rudia?
Yes.
Manake kuna kitu ambayo haujasema na Magi hataki kukumulika. Ni nini unamfanyia Magi ndio unapata kila mara anaenda? What is the problem?
Problem ni hiyo pesa. Unaona pesa Gidi, pesa. Ni kweli ananiombaga mara mingi, mimi ninakubali. Akiniomba mara mingi, hata mimi ni kazi za kibarua tu ninafanya kwa mashamba. Ile inakuwa ni changamoto mpaka akiniomba ile usaidizi inakuwa mara nyingi yenyewe na
Na sasa we Anthony unataka arudi, umepata pesa? Manake kama hiyo ndio kitu ambayo inafanya mnakosana, akirudi tena atake pesa ya saloon, eh?
Unaona, mimi pangu si pesa iko na shida juu si ati pesa mtu alizaliwa na mtu anatafuta pesa, unaona.
Ni kweli?
Lakini makosa akifanya umwambie, anaanza makelele, mnaanza kugombana kwa nyumba, unaona.
Kwa hivyo saa zile anakosa pesa, ukimuuliza mnaanza kugombana.
Hata si mara mingi, hata si pesa pesa, na unaona unaweza understand hana pesa, na kila mtu hana pesa juu pia mi siwezi muomba pesa nikiwa niko nayo. Lakini shida ni pia ukimuuliza kitu anaruka ama anasema anageuza maneno.
Kama nini sasa ukimuuliza kitu anageuza maneno?
Magi, funguka tu sasa, unajua ushaondoka pale. Funguka ndio tujue, ndio yeye pia aweze kujirekebisha.
Wacha tu mimi nimwambie ukweli, yeye hana shida na ningerudi juu yeye hana shida, lakini bado hapo katikati kuna kenye ilinifanya na nisirudi na nikasema sitarudi. Ni baba yake vile alisema kuhusu mtoto.
Oh, babake kuna kitu alizungumza kuhusu mtoto.
Sasa wazazi ndio walifanya nisirudi kwa sababu ya kuingililia pia nini, kuingililia pia ndoa yangu. Na vile mimi mtoto wa msichana pia hao niliwaambia na watoto wa wasichana.
Oh, kwa hivyo
Na vile hawawezi taka kufanyiwa watoto wao, pia mimi waniachie mtoto wangu, unaona?
we Magi, hebu subiri kidogo, Anthony sijui simu yake imekatika kama imefanya nini. Kwa hivyo unasema ni kwa sababu ya hiyo.
Mimi tangu yeye mimi nilikuwa nimemsamehea, lakini kurudi au wazazi, na pia huyu mtoto walikuwa wamemchukua
Alikuwa amechukua mtoto.
na wakaanza kusema anateseka anateseka. Mimi kama mama yake nikaamua niende nimchukue nikae na yeye,
Okay, hebu subiri kidogo.
unaona?
Hebu ngojea tu hapo Magi kidogo eh. Wacha nipigie Anthony.
Please enter your
Ngoja tu kidogo hapo.
Thank you.
Anthony simu yake sijui imefanya nini.
Hello Gidi.
Anthony ulikata simu, nini imefanyika?
Sijui nini imefanyika ikakatika.
Haya, subiri. Magi anateta, anasema kwamba wazazi wako pia wameingilia ndoa.
Hello?
Magi anateta kwamba wazazi wameingilia hiyo ndoa yenu.
Okay, Gidi. Mimi chenye Margaret anasema kuhusu mtoto baba yangu alisema. Ni kweli baba yangu nimekwambia baba yangu alisema mambo ya wajukuu.
Mhm.
Mjukuu wangu asiende mbali. Huyo wajukuu wangu sitaki mchezo na unaona?
Mhm.
Enyewe Mange nimekwambia alikuwa ameenda na mtoto, tukaenda pale kwao wakatupatia mtoto tukarudi na yeye, unaona?
Mhm.
Niliporudi na mtoto mimi mwenyewe ndio nilianza kupigia Mangi simu.
Mhm.
Kumwambia Mangi rudi nyumbani kwa huyu mtoto enyewe anatamani mapenzi ya baba na mama yake na tuko uhai Magi. Rudi tulee huyu mtoto tukua pamoja. Mimi vile Mangi alienda na nikawa na mtoto, mimi ndio nilianza kumsumbua na simu nikimwambia unajua mama yangu ama baba yangu hawakuwa wakijua ugumu ambao mimi napitia kwa yule mtoto, by the way. Kwenda kutayarisha yule mtoto kumpeleka shule na nini na nini.
Mhm.
Sasa mimi nikaanza kusumbua Margaret na simu, nikamwambia Margaret, rudi tupe huyu mtoto wetu mapenzi ya baba na mama tukiwa pamoja. Hiyo ndio niliambia Margaret.
Okay, na unajua kazi yako Anthony ni kuprotect Magi kutoka kwa wazazi wako, kwa sababu wewe si ndio umeoa Magi. Sasa wewe ukiwacha wazazi wanakuja kucontrol Magi, ukimsikia Magi ana machungu sana vile wazazi wanaingilia ndoa yenu wawili. Yeye amesema hana shida na wewe, lakini wazazi wanaingilia ndoa yenu. Sasa wewe Anthony utaprotectaje Magi kutoka kwa wazazi wako? Maanake naona hiyo ndio shida kubwa.
Hata mimi nampenda Magi na najua Magi ananipenda, lakini shida kubwa kama ni yenye amesema mambo ya wajukuu.
Wazazi si mambo ya jukuu, wazazi.
Ndiyo nitasema mambo ya baba yangu.
Mhm.
Huwa nateta kabisa, anasema mimi wajukuu wangu sitaki nao mchezo, wajukuu wangu sitaki nao mchezo. Unaona pia mimi sasa siwezi enda pale kwanza kujibizana na baba.
Sasa utatatuaje hii? Maanake ndoa ni wewe na Magi. Ndoa si wewe na Magi na babako.
Mimi enyewe ninapenda Magi na nikaambia Magi hata wakati mmoja, hata kama ni kwamba mimi nitahama penye niko juu, hata sasa siishi nyumbani, inaweza hama penye yenye niko tuende tuishi mahali pengine tofauti. Tupe mtoto wetu mapenzi ya wazazi wake wawili. Tafadhali Magi, nakuomba nihurumie kabisa, nipe last chance Magi. I beg you my wife, tafadhali nakupenda Magi, nakupenda Magi, age mimi nakupenda, nakuheshimu kama bibi yangu kabisa, nakuheshimu. Na kama sikupendi hata dakika kama isingechukua muda kama huu kukupeleka Radio Jambo nikikutafuta, nafanya hivi juu ninakupenda na nakuhitaji kabisa kwa maisha yangu. I beg you my wife.
Pia mimi sikuchukii, lakini vile baba alisema, na nilikuwa na heshimu pia hawa wazazi wako, nilikuwa niye ndiramahete gĩtĩo lakini vile walitaja wakataja tu mtoto hivi,
Mange Mage
Wali
Mage,
nilimalizana na hiyo, nilimalizana kabisa.
Magi walitaja mtoto kivipi? Walisema nini kuhusu mtoto?
Damu yao haiendagi mahali
Ah.
na Na si mara moja wananirudiaga hiyo neno. Unaona, nikikosana tu na huyo Anton, naambia mama yake juu ni yako karibu na, unaona, unafaa kuambia hao wazazi kwanza wenye wa hiyo ndoa, si unaona? Lakini nikimwambia, mimi namwambia penye imefika naweza enda, ananiambia jina yake si ya kuzurura zururishwa hivyo.
Sasa ni baba Anthony ndiye anakuambia hivyo ama mamake?
Mama yake pia mama yake aliniambia, kuna time nilimwambia kuna mimi nataka kuenda juu ya maneno fulani fulani, akaniambia kama mimi kwanza, aliingia hadi akaniambia si vile nafikiria tukiwa na mama yangu, unaona vile nafikiria nikiwa na mama yangu si hivyo, ako damu, jina yake haizururi
We? Ebu nikuulize Magi.
tena.
Ngoja
Baba yake juzi akaniambia damu yake haiendagi mahali. Sasa nikashindwa, pia yeye ako na wasichana wenye wameoleka na pia wako na watoto kwenye wako, mbona aniambie hiyo maneno? Kama ni watoto wake wanaambia hizo, anaweza feel aje?
Anyway ni sawa Magi na Anthony nimewaelewa.
Anaweza fikia aje?
Sasa wewe Anthony uko ready kupata mahali pengine wewe uende na mke wako mtoke kwa wazazi, because naona hiyo ndio suluhu.
Yes.
Magi, Anthony akipata nyumba atoke kwa wazazi, hiyo unaweza rudi?
Yes.
Tunaenda alafu anarudi, tunaenda anarudi, kuko tu nyumbani.
Oh, kwa hivyo kurudi nyumbani wewe sasa shida ni wazazi wa
Unaona?
Gidi.
Anthony.
Gidi.
Na pia si watu wazazi wake, yaani hiyo boma ni pia madada zake wananiingiliaga
Gidi.
We?
Oh yes.
hiyo
Oh yes.
Sasa we Anthony,
madada kuna siku pia hao madada zake niliendaga wakachukua vitu zangu za nyumba, tena vinguo za mtoto wangu zote wanavaa.
Yes.
Nikimwambia hakuna mwenye alisimama saidi zangu, alafu anipigie simu nirudie. Mateso yenye nimepitia huko ni mingi, ni vile sitaki kusema zingine hapo.
Okay.
Unaona, mimi aniwache vile nimeteseka huko, aniwache yeye. Mimi sina shida naye, lakini watu wao ndio niko na shida na wao.
Haya tufanye tu.
Hadi watoto wadogo hapo wanaanza wananijibizia hivi maneno, watoto wadogo kabisa. Uniambia unaweza kaaje? Nikimwambia ananiuliza, ananiambia yeye hajui kenye niliulizana na. Unaona, uniambie nani ananitetea hapo? Hakuna mwenye ananitetea.
Okay, Magi nimekusikia, pole sana kwa hayo yote. Anthony,
Eh?
mambo ni mawili hapa. Wewe kama unaweza ukahama ukatafuta nyumba mahali pengine, nafikiri Magi anaweza rudi, kwa sababu hapo kwenu amesononeka, ameteswa na watu wako, dada zako, babako, mamako. Msichana hawezi akaishi, yeye ni bibi yako, si wewe ndio umemuoa?
Mimi ndio nimeamua, lakini yenye nasema tunaenda narudi. Kuna wakati tulienda pande ya Kabara kukaanzia moto.
Anthony, stories zimeisha, time hakuna, hatuwezi ongea mpaka kesho.
Okay.
Sasa Anthony, amua unatakaje?
Haya.
Magi kurudi kwake, lazima wewe utoke pale nyumbani utafute mahali ambao mtaishi na yeye. Uko tayari ama uko tayari?
Mimi niko tayari kabisa, hata akiniambia ni leo, mimi niko tayari kabisa kwa chochote ambacho Magi anataka. I'm ready for everything.
Manake yeye ana usalama, anasononeka.
Niko tayari. Yeye anapenda.
Umemsikia vile yani akikumbuka pale nyumbani vile watu wako wanamtesa, amesononeka. Kwa hivyo we Anthony, tafuta nyumba uweze kukaa peke yako ili Magi akuje muishi na yeye. Na kazi ya mwanaume ni kuprotect mke wake.
Hata kwa
Wewe huja protect Magi, ndio kwa sababu ameondoka.
dakika
Wewe huja mprotect mke wako, unafikiria atarudi aje kwa hiyo mateso? Hawezi. Hata mimi nakubaliana na yeye sasa. Kwa hivyo nataka kumaliza hii patanisho. Anthony, are you ready kupata mahali pengine uende ndio Magi arudi?
mimi niko ready kutafuta kabisa. Niko ready hata sasa hivi huko nyumbani kwetu.
Yes, kwa hivyo na Magi na wewe uko ready, Anthony akihama utarudiana naye?
Mi si uko tayari.
Hauko tayari?
Mi si uko mi pangu anipe, na si time peke yake. Mi si time peke yake, mi nilimaliza maneno ya ndoa hiyo maneno ya ndoa nilimalizana nayo.
We
Na tena na sahi pia naweza hadi si kwanza, niko tayari kuanza familia ingine juu au watu wao walifanya nikafika pahali penye sijawahi fika. Hadi nafika mahali watu wetu wanakosa kunisaidia juu ya hiyo maneno.
We anyway, Wachi.
Mimi Hadi akihama mimi nitamwambia aoe, si aoe, mi juu siwezi, mi pangu kurudi hapana.
Anthony, maneno ya mwisho unataka kumwambia Magi?
Na maneno ya mwisho yenye nitamwambia ni kuwa nampenda na vile ameamua pia mimi nimekubali na maamuzi yake, juu mapenzi ikiisha haiwezi rudi, huwezi lazimisha kurudi.
Lakini Anthony, nafikiri umelearn lesson moja. Ukipanda mwanamke mwingine, wewe lazima ujue kwamba ni wewe jukumu lako kumprotect mke wako na familia yako. Tuko pamoja Anthony? Na
Nimekubali yote yenye amesema, nimekubali.
Magi,
Hello?
pole sana kwa hayo mambo ambayo umepitia na kuombea Mungu pia. Mwambie Anthony maneno ya mwisho tukimaliza hii patanisho.
Mi nitamwambia tu akae na amani katika maisha yake, na asiwahi pata famili mwanamke mwingine, amulinde, si vile niliteseka huko, amulinde na Mungu atawasaidia.
Okay. Asanteni wote kwa kuzungumza na Radio Jambo na naombea Mungu awasaidie katika ndoa zenu zijazo. Asante sana.